Ime Adonai Shama Oh Elohim Yesu Takatifu Yesu. Nyanyua mkono juu. Bwana Yesu Kristo, tunakuhitaji. Naomba useme nasi kutoka mbinguni kwa wepesi. Naomba masikio ya watu ya rohoni na ya mwilini yao wazi. Naomba wingu lako liatamie mahali hapa. Naomba asitoke mtu hata mmoja ambaye hajakutana na wewe kupitia neno lako. Naomba ligange majeraha. Naomba liinue mioyo iliyoinama. Naomba nafsi ambazo zimeumizwa. Naomba waliokosa amani na furaha, Baba, liwe sababu kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu. Sema amina, sema amina, sema amina. Sema amina, sema amina. Basi unaweza ukachukua nafasi ukakaa. Bwana Yesu asifiwe. Basi fungua na mimi Biblia yako kitabu cha Esta mlango wa kwanza. Kitabu cha Esta mlango wa kwanza. Kitabu cha Esta mlango wa kwanza. Nafundisha kukutanishwa na mtu sahihi. Yesu kukukutanisha wewe na mtu sahihi. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe.
Soma kitabu cha Esta mlango wa kwanza mstari wa 10 hadi wa 12.
Amen.
Tasoma katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu. Hata siku ya saba
Siku ya saba ikafika.
mfalme alipofurahishwa moyo wake kwa divai, aliwaamuru Mehumani, Bigtha, Harbona, Bigtha, Abagtha, Zethari na Karkasi, wale wasimamizi wa nyumba saba
Mfalme akawa amefurahi sana. Alikuwa amekunywa divai. Akamwamuru Mehuman, Bigthana, Harbona na mtu mwingine. Walikuwa wamesimamia nyumba saba za mfalme.
waliohudumu mbele za mfalme Ahasuero,
Na ndio walikuwa wanamhudumia mfalme.
wamlete Vashti malkia mbele,
Wamlete Vashti ambaye ni malkia, wakamlete mbele ya mfalme,
amevaa taji ya kifalme, ili kuwaonyesha watu wa maakida uzuri wake,
anavae taji ya kifalme ili ajulikane kwamba ni malkia, ni mtu mzuri.
maana alikuwa mzuri wa uso.
Na lakini alikuwa mzuri kwenye uso tu.
Basi Vashti malkia alikataa kuja kwa amri ya mfalme kwa mkono wa wasimamizi wa nyumba.
Vashti ambaye ni malkia akakataa amri ya mfalme kwa mkono wa usimamizi wa nyumba. Nenda Esta mlango wa pili mstari wa 16 na 17. Sogea mbele. Esta mlango wa pili.
Tasoma kitabu cha Esta mlango wa pili mstari wa 16 na 17. Basi Esta alipelekwa kwa mfalme Ahasuero katika nyumba ya kifalme mwezi wa 10, ndio mwezi wa Tebethi, mwaka wa 7 kumiliki kwake.
Basi Esta akapelekwa kwa mfalme Ahasuero katika nyumba ya kifalme kwa mwezi wa 10, ndio mwezi wa Tebethi. Ilikuwa mwaka wa 7 tangu mfalme amemiliki.
Mfalme akampenda Esta kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote.
Mfalme akampenda Esta kuliko wanawake wote waliopelekwa, naye akapata neema na kibali machoni pa mfalme kuliko wote waliopitishwa kwake.
Basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake, akamfanya awe malkia badala ya Vashti.
Akavalishwa taji ya kifalme kichwani kwa Esta, akafanywa malkia badala ya Vashti. Unaweza ukaacha hapo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu atakukutanisha na mtu sahihi. Narudia, Yesu atakukutanisha na mtu sahihi. Ngoja nikwambie, katika dunia hii tumekutana na watu wengi sana, lakini sio wote uliokutana nao ni watu sahihi kwako. Hiyo ukae ukijua. Inawezekana alikuwa mzuri wa uso kama Vashti, lakini moyoni alikuwa mbovu. Nia yake haikuwa nzuri kwako. Inawezekana maneno yake yalikuvutia, ulimfurahia sana, lakini hakuwa mtu sahihi kwako. Naeleweka? Hata wachawi kwenye msiba wanalia sana na kufariji, lakini ni watu wabaya. Kuna ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ujue mali, watu wote ni mali ya Bwana Yesu, lakini sio wote ni sahihi kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika Maisha haya ili Yesu akufikishe kwenye lengo lake, kuna watu watakukutanisha nao wawe kiunganishi kati yako wewe na mahali Yesu anataka kukupeleka. Umenielewa? Manake kuna watu Yesu amewateua kwenye maisha yao. Kuna watu Yesu inawezekana sio wa dini yako, inawezekana hawamtaki Kristo wala hawataki kumsikia, lakini Yesu anaweza kuwafanya daraja kwa ajili ya kufanikiwa kwako. Unanielewa? Kuna amina upande huu? Na ngoja nikwambie, kwenye maisha yao umekutana na watu wengi na wamekujeruhi moyo, wamekuumiza moyo wako, ili ujue hawakuwa sahihi. Hata kwenye ndoa unaweza ukakutana na mwanaume au mwanamke ambaye sio sahihi, mkavurugana kila siku, maana siye sahihi, hajapangwa kukufikisha mahali Yesu anataka. Bwana Yesu asifiwe. Okay, katika watumishi unaweza ukakutana na watumishi ambao sio sahihi. Narudia, unaweza ukakutana na mchungaji au mtumishi au nabii au mtume ambao sio sahihi, badala ya kwenda juu akakudidimiza. Bwana Yesu asifiwe. Leo nafundisha Yesu kukukutanisha wewe hivi na mtu sahihi, maana yake hutapishana tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyo atakayekutanishwa na wewe, maanake ni Yesu amemchagua. Nisikilize, hatakuwa mtu ambaye wewe ndio unamhitaji, lakini ni Yesu ndiye atakuwa amemhitaji. Biblia inasema mapenzi yako yatimizwe wapi? Hapa duniani kama wapi? Kwa hiyo inawezekana mtu anayetaka kukutana naye ni mtu ambaye anatoka ikulu ya Marekani, kumbe wewe ni akili yako. Ukakutana na mtu mkulima wa vitunguu wa Mangola, miguu yake imepinda kwa ajili ya maji, lakini akawa mtu sahihi kwa ajili yako. Unaweza ukasema amina. Na hata kinachotusumbua sisi tunaotaka kuoa na kuolewa ni kwa sababu tunaangalia aina ya mtu. Mercedes Benz amepaki wapi? Kumbe ukimwangalia naye eboebo anazo. Anasema sasa huyu hanifai, nataka mwenye Land Cruiser, mwenye na nyumba. Sasa nyumba unaishi wapi? Naishi Uswazi. Unaishi Uswazi, nani aende Uswazi? Kumbe alikuwa mtu sahihi. Wewe unataka mchinjaji. Taka mtu sahihi, mapenzi ya Yesu yatimizwe. Maana yake ukutane na yule aliyeandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi wanaweza wakasababisha watoto wao wasikutane na mtu sahihi. Nimerudi kwenye mahusiano. Wazazi wakasema hapana, huyu ni maskini sana, tunataka angalau tajiri tajiri. Kumbe utajiri wenyewe wa kutoana makafara. Ukamtoa mwanao akaenda kutolewa kafara, akafanyika kichwa cha fuso. Kila siku unasikia fuso inalia wi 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 wi, kumbe ni toto lako limekuwa injini ya fuso. Kwa nini ukutaka Yesu amkutanishe mwanao na mtu sahihi? Ulitaka umkutanishe wewe. Naomba niame, mwambie mtumishi anahama. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi ambao Yesu anataka ukutane nao ni wale ambao watafanyika sababu ya wewe kufikia lengo. Ambao ukikutana naye kama ni kwenye biashara unaona ukivuka. Kuna watu wewe wakati unafanya biashara uliwahi kukutana nao na ukachanganya hela, lakini ukawa mwanzo wa kufilisika. Hawakuwa watu sahihi. Hawakuwa watu sahihi. Kuna watu mlikutana vijiweni mkakaa mkala na kunywa, na kuanzia hapo maisha yako yakaanza kurudi nyuma. Hawakuwa watu sahihi. Kuna watu Yesu akiondoka kwenye maisha yako unalalamika, lakini inawezekana sio mtu sahihi. Ndio maana umekaa naye miaka yote, tangu umekaa naye mwaka 2002 mpaka leo hakuna hatua ya maendeleo. Kwa nini? Na bado ni rafiki yako, na ujiulize kwa nini. Esther siku moja akachukuliwa. Wacha nikwambie, inachosababisha mtu Yesu akukutanisha na mtu sahihi, kuna jambo litakuwa limetokea. Siku moja Malkia Vashti akakataa, akaitwa na mfalme. Alafu Esther akaletwa, akachukua nafasi yake. Kwa hiyo kukataa kwa Malkia Vashti ni sababu ya Esther kupata nafasi. Inawezekana kuna watu hawataki, lakini utapata. Bwana Yesu atusaidie. Wacha tuende mbele kidogo. Esther mlango wa 4 mstari wa 9. Esther mlango wa 4 mstari wa 9. Unaweza ukamtikisa mtu mmoja ukamwambia leo utakutana na mtu sahihi. Yesu mtikise.
Katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu.
Amen.
Kitabu cha Esther mlango wa 4 mstari wa 9.
Mpaka wa 14.
Basi Hathaki akaja akamwambia Esther maneno ya Mordekai.
Basi Hathaki akaja akamwambia Esther maneno Mordekai aliyomwambia.
Ndipo Esther akasema na Hathaki,
Esther akaongea na huyo Hathaki,
akamtuma tena kwa Mordekai
akayemtuma kwa Mordekai kusema
kusema, watumwa wote na wa mfalme
Watumwa wake na wafalme wajue jambo hili,
wajue sana, hata na watu wa majimbo ya wafalme,
na majimbo yote mfalme anayotawala, ya kwamba mtu yeyote, ni mwanaume au ni mwanamke, atakayekuja kwa mfalme, katika mfalme akiwa ndani ofisini, wala hakuitwa na mfalme, kuna sheria moja tu kwake, kwamba huyo mtu auawe, isipokuwa yeye ambaye mfalme,
ya kwamba mtu yeyote akiwa mwanaume au mwanamke, atakayemjia mfalme katika ua wa ndani, wala hakuitwa, kuna sheria moja kwake kwamba auawe, isipokuwa yeye ambaye mfalme atamwonyeshea fimbo ya dhahabu
ila mfalme akimwonyeshea fimbo ya dhahabu, huyo ataishi na ataingia.
ili aishi. Wala mimi sikuitwa niingie kwa mfalme yapata siku 30.
Mimi sijaitwa mimi Esther niingie kwa mfalme yapata siku 30.
Basi akamwambia Mordekai maneno ya Esta.
Akamwambia Mordekai maneno ya Esther.
Naye Mordekai
Mordekai naye akamwambia,
akamwagizia mpelekee Esta jibu la kusema,
nenda kamwambie Malkia Esther,
wewe usijidhanie ya kuwa
wewe usije ukajidhania ya kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya hao Wayahudi wengine, kwa maana wewe ukinyamaza, ukanyamaza kabisa wakati huu,
wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote. Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada wa wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako.
ndipo Wayahudi watapata msaada wa wokovu kwa njia nyingine, wewe utaangamizwa pamoja na nyumba yote ya baba yako.
Walakini ni nani ajuaye ya kwamba wewe hukujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huo?
Walakini ni nani ajuaye kwamba wewe kupata nafasi ya ufalme kwa ajili ya wakati kama huu?
Basi Esta akawatuma ili wamjibu Mordekai.
Esta akawatuma ili wamjibu Mordekai. Ishia hapo. Bwana Yesu atusaidie. Wacha nikwambie, wakati wa Israeli wameandikiwa kuuawa na mswada umeshafanywa sheria, umesainiwa na mkuu wa nchi. Kwa hiyo mswada ukatoka kuwa mswada ukawa sheria. Ndipo Mordekai akatuma mtu kwa Esta. Esta alishapata nafasi ya malkia kwa sababu aliyekuwa malkia amekataa. Na alipokuja sasa, Mordekai akamtuma mtu anayesimamia jengo la mfalme. Akamwambia, mwambie Esta tunauawa. Ani nataka nikwambie, mwambie jambo moja. Anajuaje kwamba amekuwa malkia kwa ajili ya wakati kama huu ambao Waisraeli wanauawa, ili yeye awe mtu sahihi akutane na mfalme, sisi tupone. Bwana Yesu asifiwe. Nafundisha Yesu kukukutanisha na mtu sahihi. Maana maisha ya Waisraeli yamechorwa mstari kwamba hawavuki hapo. Lakini Esta amepakwa mafuta kwa wakati kama ule, ili Waisraeli watoke mahali waliko, Waisraeli waende mahali pengine. Wacha nikwambie, wako watu ambao wamepakwa mafuta ya kukutana na wewe kwa ajili ya wakati kama huu. Yaani Yesu akufikishe mahali unapotaka. Yamkini kuna watu wengi uko nao, wengine wanasema ni wazuri kwako. Yesu atawaondoa, ataleta akina Esta. Yesu atafanya jambo. Wewe hujajua, yuko Yesu ambaye huwa anafanya mageuzi usiku, asubuhi analeta majibu. Kwa watu unaokumbatia kwenye maisha yako, Yesu atawaondoa ambao sio wa maana, ataleta ambao watakuwa wa maana. Wewe hujajua tu. Wewe hujajua. Na wengine wengi mnapata shida, maana mnaanza kusema ni rafiki yangu, ndiye anaweza akawa yeye, anaweza asiwe yeye. Naweza kuonekana ni wa faida kwako, lakini kumbe amekandamiza maisha yako. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo Esta anaambia, umejuaje kwamba umekuwa malkia kwa wakati kama huu, ili ukutane na sisi kwa niaba ya Yesu, alafu wewe utuondolee mauti, utuondolee mateso haya. Wacha nikwambie, Yesu ameandaa mtu utakayekutana naye kwa ajili ya hali unapopita, ili Yesu afanye jambo. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Twende kidogo kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 9. Bwana Yesu atusaidie. Walipokuwa wameenda wakakosa punda. Walipokuwa wamezikosa, yule mtumishi akamwambia, katika mji yuko mtu mmoja anaitwa muonaji. Siku hizi anaitwa nabii. Tukimuona yeye ni mtu sahihi, tukikutana naye hatutapata habari ya punda tu, lakini na ya maisha yetu. Yako mambo ambayo Mungu atakutoa. Wao ukafikiri ni shida moja imekuleta hapa, kumbe Yesu ana mambo mengine kwa ajili yako. Yuko mtu wa Yesu ameandaliwa kwa ajili yako. Hata tamka neno na maisha yako yatabadilika.
Kutana naye, habari ya punda ikatupwa nyuma, maisha yao yakawa mbele. Yesu akabadilisha historia. Yesu haangalii kama unavyoangalia. Yesu anaangalia kutoka ndani. Yamkini wao wamesukuma wasema nataka niombee nifaulu tu. Kumbe Yesu sio kufaulu, anataka na kukuinua, anataka kubadilisha historia ya kwenu. Wewe chachia. Bwana Yesu asifiwe. Hapo hapo kwenye Samueli wa kwanza mlango ule huo wa 9, nisomee mstari wa 9 na wa 10.
Kwa msaada Yesu Kristo aliye Mungu mkuu.
Amen.
Hapo zamani katika Israeli,
Hapo zamani za kale katika Israeli,
mtu alipokwenda kuuliza neno kwa Mungu
mtu alipotaka kuuliza jambo, neno lolote kutoka kwa Bwana Yesu, alikuwa anasema hivi: haya, twende kwa mwonaji,
husema hivi, haya, twende kwa mwonaji, maana mtu aitwaye
mtu ambaye kwa sasa anaitwa,
sasa nabii,
mtu anayeitwa nabii sasa,
hapo zamani aliitwa mwonaji.
hapo zamani aliitwa mwonaji.
Basi Sauli akamwambia mtumishi wake, umesema vema, haya twende.
Sauli akamwambia mtumishi wake, umesema vyema, twende.
Wakaenda mpaka mji ule aliokuwapo mtu wa Mungu.
Wakaenda mpaka mji ule aliyokuwepo mtu wa Mungu. Nenda 26 27, hapo hapo mstari wa 26 mpaka 27.
Amina.
Amen.
Nao akaamka alfajiri.
Wakaamka alfajiri sana,
Kisha ikawa kulipopambazuka, Samueli akamwita Sauli darini
kulipopambazuka, Samueli akamwita Sauli, alikuwa amelala gorofani, akasema, inuka huko nikupeleke nyumbani kwenu.
akisema, inuka, nikupeleke kwenu. Basi Sauli akainuka, nao wakatoka wote wawili, yeye na Samueli.
Sauli akainuka, wakatoka wote wawili, yeye na Samueli.
Hata walipokuwa wakishuka mwisho wa mji, Samueli akamwambia Sauli,
Walipofika mwisho wa mji, nabii Samueli akamwambia Sauli,
mwambie mtumishi atangulie.
mwambie mtumishi wa kwenu atangulie.
Naye akatangulia.
Naye akaondoka akatangulia.
Bali wewe simama hapa ili nikuambie neno la Mungu.
Wewe simama hapa hapa ili nikwambie neno la Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako formula ya Yesu. Mwambie lazima akutenganishe na mtumishi wako. Sijui unanielewa, maanake kuna mtu atakutenganisha naye, ni very close friend, lakini atakutenganisha naye ili apate nafasi ya kuleta mtu sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Mtikise, mwambie kuna mtu utatenganishwa naye uletee mtu sahihi. Mtikise tu. Tafuta mmoja atakayeanguka kwenye kiti, mtikise. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unisikilize. Unisikilize kidogo. Walipokuwa wameenda kwa nabii kutafuta punda, wakamaliza, alafu wakatoka. Alienda Sauli na mfanyakazi wa nyumbani kwao. Walipofika kwa nabii Samueli, nabii akawaambia laleni, alafu Sauli akalala gorofani. Hatua ya kwanza, Yesu atakupa ofa ya kukuinua bila wewe kujua. Atakuinua tu. Kesho yake akaambiwa sasa hii hapo inakuja. Akamwambia nisikilize, twendeni nikupeleke nikurudishe kwenu. Akatoka watu wangapi sasa? Watatu. Samueli nabii, Sauli anayetafuta punda mtoto wa Kishi, na mtumishi wa kwao wa nyumbani anayechunga punda. Sema amina. Walipofika njiani wanaenda, nafundisha somo linaloitwa Yesu kukukutanisha wewe na mtu sahihi. Walipofika njiani, sasa usikilize, wakati anakukutanisha lazima akutenganishe. Tukubaliane. Wakati anakukutanisha na mtu sahihi, lazima akutenganishe na mtu asiye sahihi. Unaweza ukasema amina. Unajua watu wengine wanapata shida maana wako mwilini, anasema sasa akinitenganisha na yeye yule ndiye ananilisha. Ndugu yangu, utabaki njia panda. Twende na somo la Yesu. Na hii itatokea iwe isiwe, maana nimeagizwa na Yesu. Kuna watu marafiki wengine mnaenda kuachana, lakini Yesu analeta rafiki wa faida. Analeta rafiki wa faida. Analeta rafiki ambaye kawaambia. Alipofika njiani akamwambia, unisikilize wewe kijana, hebu simama hapa. Akasimama akamwambia, mwambie mtumishi wa kwenu atangulie, maana nina neno. Oh, yule anayekuzingira zingira, Yesu atamtanguliza mbele. Maana alitaka kukutana, lazima akutenganishe kwanza na mtu. Kuna mtu lazima utenganishe naye, lazima utenganishe. Akamwambia huyu sasa sio wa faida tena, mmekaa miaka 30, mmekaa miaka 15, hana anachokusaidia, lazima akae benchi ili Yesu akupe mtu mwingine. Lazima alete benchi, Yesu akupe mtu mwingine. Sema amina kwa ajili ya Yesu. Wala amina nyingine. Amen. Acha nimalizie hapo.
Kuna watu lazima utenganishwe nao, aidha unapenda au upendi, utatenganishwa nao, utatenganishwa nao. Hata wengine wataondoka kwa machozi. Asifiwe Bwana Yesu, asifiwe Bwana Yesu, asifiwe. Lazima ufike mahali Yesu atenganishe watu na watu wasio sahihi. Wewe unamuona kwa nje, Yesu anamuona kwa ndani. Yesu anamuona kwa ndani. Yesu anamuona kwa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tumalizie hapo Samueli wa kwanza, nikwambie vile ambavyo unaenda kukutana naye. Mwambie saa imefika ya mimi kukutana na mtu sahihi. Saa imefika ya mtu kukutana na mtu aliye sahihi. Mlango wa 10 mstari wa 2 mpaka wa 8 tutakuwa tumemaliza. Utafunga Biblia kumaliza. Mlango wa 10. Mlango wa 10 mstari wa 2 mpaka wa 8.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu. Samueli
Semena amina kama unataka kukutana naye.
wa kwanza mlango wa 10 mstari kuanzia wa 2.
Amen.
Utakapoondoka kwangu leo,
Leo hii Sauli unapoondoka hapa kwangu,
utakutana na wanaume wawili
utakutana kwanza na wanaume wawili
karibu na kaburi la Raheli katika mpaka wa Benjamini
karibu na kaburi la Raheli. Hapo ndio mpaka wa mzee Benjamin uliko.
huko Selsa.
Huko ni kunaitwa Sinza.
Nao watakuambia
Na wao watakwambia
punda hao walikokwenda kuwatafuta
hao punda unaoenda kuwatafuta wameshaonekana.
wameonekana. Na tazama, baba yako ameacha kufikiri
Na tazama, baba yako anaacha kufikiri habari za punda, anakufikiria wewe sasa habari zenu wewe na mtumishi, akisema nipeni mimi kwa ajili ya wanangu.
habari za punda, anakufikiria habari zenu, akisema, nifanye nini kwa ajili ya wanangu? Kisha utakwenda mbele kutoka hapo
Utaondoka pale kwenye kaburi la Raheli, kutoka hapo utaenda mbele,
na kufika kwenda mbele kutoka hapo na kufika kwenda mbele kwa mwaloni wa Tabori.
utafika kwenye mwaloni wa Tabora.
Na hapo watu watatu watakutana nawe
Na hapo Tabora watu watatu watakutana na wewe, wanapanda kwenda kumwabudu Bwana Yesu
huko Betheli.
huko Betheli.
Mmoja anachukua mwanambuzi
Mmoja amebeba mbuzi wa sadaka, watatu tena ana mbuzi watatu,
watatu, wengine wanachukua mikate mitatu,
wengine wanaochukua mikate mitatu,
na mwingine anachukua kiriba cha divai.
na mwingine amebeba mafuta ya upako.
Nao watakusalimia
Alafu atakwambia Yesu asifiwe.
na kukupa mikate miwili.
Alafu utapokea mikate miwili kwanza, utapokea kwanza mikate miwili. Ndio. Yes. Endelea. Baada ya hapo ya kupokea mikate miwili,
Utafika Gibea ya Mungu,
utafika nyumba ya Mungu.
hapo palipo na ngome ya Wafilisti.
Hapo panapoitwa Yerusalemu, nyumba ya maombi.
Kisha itakuwa utakapofika mjini, utakutana na kundi la manabii
Itakuwa hivi, utakapofika mjini utakutana na kundi la manabii wanashuka kutoka kumwabudu Yesu, alafu wana vinanda, wana zari na vinubi na gitaa mpaka kibodi, na wao watakuwa wakitoa unabii,
wakishuka kutoka mahali pa juu, wenye kinanda na tari na kinubi na filimbi mbele yao, nao watakuwa wakitabiri. Na Roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu,
na roho ya Bwana Yesu itakuja juu yako. Pokea roho ya Yesu, roho ya Yesu atembee juu ya watu. Yes.
nawe utatabiri pamoja nao,
Na wewe utaanza kuanzia hapo, unabii utakuja kwako, na wewe utageuzwa kuwa mtu mwingine, maana umekutana na mtu sahihi.
nao utageuzwa kuwa mtu mwingine.
Hata sasa pokea kuwa mtu mwingine katika jina la Yesu. Pokea kuwa mtu mwingine katika jina la Yesu. Pokea kuwa mtu mwingine, maisha yako yabadilishwe katika jina la Yesu. Wacha nikwambie haya maneno hujajua. Siku moja Sauli anatembea, wakati anatembea akaambia, usijali, kuanzia sasa mtumishi wako aende nyumbani, mimi nataka huyo akufai, kuna mtu sahihi wa kukutana naye. Bwana Yesu asifiwe. Maanake akapanguliwa, muda wake wa kutumika na Sauli umeisha. Kwa hiyo unaweza ukampangua, sema nampangua kwa jina la Yesu, pangua mwingine kwa jina la Yesu, pangua mwingine kwa jina la Yesu. Unawapangua, unampangua, unampangua tu kwa damu ya Yesu. Asante, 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 asante. Akaambia, acha nikwambie, utatoka hapo, ukifika mbele hapo karibu na makaburi ya Baniani utakutana na mtu mwingine mmoja. Sema amina.
Watakuwa wanaume wawili, alafu wao watakusalimia, Yesu akubariki. Utakapoenda mbele Gibea ya Mungu au nyumba ya Mungu, utakutana na watatu. Mmoja amebeba mbuzi watatu, mwingine amebeba mikate mitatu, mmoja amebeba divai tena lita 10 za ujazo, alafu utapewa mikate mitatu. Safari ya kwanza kukutana na watu ambao Yesu amewaandaa imefika. Unakutana na mtu anakupa neno. Wacha nikwambie, watakapokutana nao kuna kitu Yesu atafanya. Hivi unanielewa? Watakapokutana nao akampa kwanza mikate mitatu, mwambie atapokea neno la maarifa. Mikate ni neno la maarifa, mikate ni neno la maarifa. Alipoenda mbele utakutana na mwingine mwenye divai, ataachilia upako juu yako, alafu Yesu atashuka, hiyo divai itakuwa ya kwako. Ndipo utafika pale Gibea ya Mungu, utakutana na manabii, na wewe utabadilishwa kuwa mtu mwingine. Na kuanzia sasa ile ya nabii itakuja juu yenu, roho ya kinabii inakuja juu ya watu ili abadilishe watu wengine. Lazima watu hao watu wengine. Yesu anataka kubadilisha historia, haangalii kama mwanadamu anavyoangalia, anataka abadilishe historia ya maisha. Lazima akukutanisha na watu walio sahihi. Rimo shanta ya boboso. Wako watu sahihi kwa ajili yako, wako watu sahihi, wako watu sahihi ambao wakikutana na wewe upako watakao kuachia. Yesu ataachilia upako, upako ambao sio wa kawaida. Na kuanzia sasa hiyo roho ya upako iliyokuwa na wana wa manabii ije juu ya watu, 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 iwe juu ya watu, iwe juu ya watu, kwa damu ya Yesu, ije juu ya watu, iwe juu ya watu, iwe juu ya watu, kwa damu ya Yesu, iwe juu ya watu, kwa damu ya Yesu wa Nazareti, kwa damu ya Yesu wa Nazareti. Hiyo roho iwe juu ya watu kuanzia sasa, iwe juu ya watu, iwe juu ya watu, kwa damu ya Yesu. Hiyo roho ya kinabii itakuja juu ya watu leo. Hiyo roho ya kubadilisha, Yesu abadilishe historia ya maisha ya watu. Yesu abadilishe historia ya maisha ya watu. Ya maisha yako. Yesu abadilishe historia ya maisha. Yesu abadilishe historia ya maisha. Yesu abadilishe historia ya maisha. Yesu abadilishe, abadilishe, abadilishe. Yesu abadilishe historia ya maisha. Historia ya maisha. Historia ya maisha. Yesu aibadili. Yesu aibadili historia ya maisha. Yesu aibadili. Yesu abadili historia ya maisha. Yesu aibadili historia. Yesu aibadili. Kuanzia leo historia yako inabadilishwa. Historia yako inabadilishwa. Historia yako inabadilishwa. Historia yako inabadilishwa. Historia ya maisha yako. Kila mtu yote kama nimekupiga na kwanza endelea. Historia ya maisha yako ibadilishe. Historia ya maisha yako ibadilishe. Yesu abadilishe. Yesu abadilishe. Yesu abadilishe. Yesu abadilishe. Yesu abadilishe. Yesu abadilishe. Yesu abadilishe historia ya maisha yako. Lazima Yesu abadilishe. Abadilishe historia ya maisha. Yesu abadilishe historia. Yesu abadilishe. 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 Abadilishe kwa ajili yako. Yesu abadilishe. Yesu abadilishe historia ya kwenu yote. Haijalishi ilikuwa ya laana. Leo ilikuwa siku ya Yesu kukutana na wewe, kama vile Sauli alivyokutana na Samueli. Yesu akabadilisha historia kwenu leo. Waliokuwa hawana magari, waliokuwa hawajaoa na kuolewa, waliokuwa hawana viwanja, ambao hawajamaliza nyumba, ambao hawana kazi, waliokuwa na madeni, Yesu akapita njia ya kuwalipia. Yesu akabadilisha historia. Waliolia muda mrefu wanamwambia Yesu, uko wapi? Hatuna watoto, hatuna njia, hatuoni upande. Yesu anabadilisha. Natamka kubadilisha maisha, natamka kuanzia leo anabadilisha historia. Wewe Yesu, pokea sifa na utukufu, pokea sifa Jehova Bwana, pokea sifa Yesu, pokea sifa Yesu, pokea sifa Yesu. Oh, asante Yesu, asante.